Wapendwa taifa la Mungu, naomba sasa kuwapitisha katika madhehebu ya kuwaweka mashemasi katika daraja takatifu. Baba Askofu ataketi mbele ya altare kwenye kiti, kitanguliwa na uteuzi wa makandidati. Wataitwa na kujongea mbele ya Baba Askofu. Baada ya mahojiano watateuliwa, na baada ya Baba Askofu kusema kwamba tunawateua kwa daraja ya ushemasi, tutaitika tumshukuru Mungu, na kama ni kushangilia iwe wakati huo na sio kabla. Kisha mbele ya Baba Askofu, Baba Askofu atasoma homilia mama ya kanisa maalum kwa utoaji wa daraja ya ushemasi. Baada ya hapo wateule wataweka ahadi ya utii na heshima, kitanguliwa na kudhihirisha nia yao thabiti ya kutaka kupokea daraja hiyo. Baada ya hapo litaimbwa litania ya watakatifu. Baada ya litania ya watakatifu watawekewa mikono na Baba Askofu kichwani, ambayo itafuatiwa na sala maalum itakayowaweka wakfu kuwa mashemasi. Baada ya hapo watavikwa. Kabla ya kuvikwa, watakabidhiwa Injili kuhubiri, lakini wao wenyewe wayaishi hayo watakayokabidhiwa, wakiwa wameshavikwa katika muonekano wa kishemasi. Alafu watatakiana amani na Baba Askofu pamoja nao kati yao. Baada ya hapo tutasali kanuni ya imani na adhimisho litaendelea kama kawaida.
Wale watakaopewa daraja ya ushemasi wajongee hapa. Frateri Alex Bernardi Milaponi.
Nipo.
Frateri Hiki Branji Perezi de la Rosa.
Nipo.
Frateri George Ngisaile Julius.
Nipo.
Frateri Benedicto Modestus Msunga.
Nipo.
Frateri Emmanuel Shabani Ibrahimu.
Nipo.
Frateri Noeli Arbogasti Levaria.
Nipo.
Frateri Joseph Joseph Fuko.
Nipo.
Frateri Inyasi Mansweti Maresi.
Nipo.
Frateri Godfrey Pasco Malia.
Nipo.
Frateri Justin Isdori Kwembe.
Nipo.
Frateri Petro Agustini Tarmo.
Nipo.
Frateri Benson Andrea Mpangala.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya ushemasi.
Tumshukuru Mungu.
Ndugu wapendwa, wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja takatifu ya ushemasi. Fikirini kwa makini ukuu wa neema hiyo wanayopewa kwa Bwana. Wakishaimarishwa kwa kipaji cha Roho Mtakatifu, watakuwa wasaidizi wa askofu na mapadri wake katika huduma ya neno, ya altare na ya upendo, nao wakijifanya watumishi wa wote. Kama wahudumu wa altare, wataihubiri Injili, wataiandaa sadaka na kuwagawia waamini mwili na damu ya Kristo. Aidha, kama watakavyoamriwa na askofu, itawapasa kuwashauri na kuwafundisha mafundisho matakatifu waamini na wasiowaamini, kuongoza sala, kutoa ubatizo, kusimamia na kubariki ndoa, kuwapelekea waliopo kufani komunyo pamba, kuongoza ibada ya mazishi. Wakiwekwa wakfu kwa kuwekewa mikono kadiri ya mapokeo yaliyotoka kwa mitume, mashemasi wanaunganishwa kwa undani zaidi na altare, na hivyo watatekeleza huduma ya upendo kwa jina la askofu au paroko. Nao wayatende yote kwa msaada wa Mungu hivi kwamba wote wawatambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kwa kutumikiwa bali kwa kutumikia. Nanyi wana wapendwa sana, nao pewa daraja ya ushemasi, Bwana amewapa kielelezo ili aliyofanya yeye hata ninyi mfanye vile vile. Basi mkisha kuwa mashemasi, yaani watumishi wa Yesu Kristo, ambaye alionekana kati ya wanafunzi kama mtumishi, yatimizeni mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo. Watumikieni watu kwa furaha kama mnavyotumikia Bwana. Maadamu hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili, fahamuni kwamba kila uchafu au choyo ni kuabudu miungu. Nanyi mkipokea kwa hiari daraja ya ushemasi kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, mnapaswa kuwa watu mnaoshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Ninyi mtaitekeleza huduma yenu katika hali ya useja, nayo itakuwa ishara na kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana mkiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na mkiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hii, mtaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Mtakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, na wepesi zaidi kutoa huduma yenu ili wote wapate kuzaliwa mara ya pili kama wana wa Mungu. Mkitia mizizi na kujengwa katika imani, mjidhihirishe kama watu wasio na doa wala lawama mbele za Mungu na wanadamu, kama vile iwapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Wala msikubali kugeukia mbali na tumaini la Injili, ambayo ninyi lazima muwe si wasikilizaji wake tu, bali pia wahudumu. Litunzeni fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno mnalolihubiri kwa kinywa lidhihirisheni kwa matendo yenu, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nanyi siku ya mwisho mtakapo kumlaki Bwana, mpate kumsikia akisema, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Wana wapendwa sana, kabla hamjajiongea kupewa daraja ya ushemasi, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka. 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 Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na mapendo kama wasaidizi wa daraja ya ukuhani na wa maendeleo ya taifa la Kristo?
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kushika fumbo la siri ya imani katika dhamiri safi, asemavyo Mtume, na kuhubiri imani kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya Kanisa?
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Ninyi mlio tayari kukumbatia, je, mwataka kujitoa mhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima nia hii kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika udugu na wanadamu?
Nataka.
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 Nataka. Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kutunza na kukuza ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yenu, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa ajili yake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yenu?
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kulinganisha bila kukoma maisha yenu na mfano wa Kristo ambaye mtaushika mwili na damu yake altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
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 Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii? Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema mwenyewe aikamilishe. Je, Waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema, mwenyewe aikamilishe.